Vanny Boy, what's good?
Yeah. I'm good. How you doing?
I'm great. You good?
I'm good.
You look sharp as usual.
Oh yeah?
Oh yeah. Anyways, leo siku special sana, kwa Zuchu. Ni siku ambayo msanii mpya kutoka WCB naweza nikasema anafanya launching ya kwake yeye mwenyewe, lakini pia ya EP yake, kwa sababu ni mara ya kwanza pia watu wanamsikia na kumtazama akiperform live.
Yeah.
Nimemuuliza Lavalava kuhusiana na stage performance ya Zuchu, live performance yake anavyofanya kama msanii mpya. I would like to hear pia kwa upande wako unazungumziaje?
Kwanza kabla tujafika kwenye performance, Zuchu ni mtu ambaye anaweza sana kuandika. Mimi napenda sana anavyoandika.
Okay.
Kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wanajiandikia ngoma zao wenyewe.
For sure.
Wengi wanaandikiwa. So yeye kwa hicho tu kabarikiwa na Mwenyezi Mungu kipaji cha kuweza kuandika mwenyewe, afu ni mtoto wa kike. Na anaandika vizuri, anaandika deep. Lakini pia na sauti nzuri, anaweza kuimba, kupanda na kushuka vizuri. So for me naona Zuchu ana deserve kuwa Wasafi.
Oh yeah.
Yes, ana deserve kuwa msafi, yeah.
Okay. Sawa. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kufahamu kwenye soko sasa hivi la ushindani hapa Bongo, la Bongo Flava, as you've said, labda kuna mwingine ambaye anaweza akawa hajui umuhimu wa msanii kuandika mwenyewe, anaweza asione hiyo advantage. Wewe ni msanii ambaye una experience kubwa sana, una exposure kubwa, mpaka unazungumzia kuhusiana na Zuchu kujua kuandika. I believe you know more kuhusiana na hivyo. Unaweza kumuelewesha nini yule ambaye labda haelewi?
Unaposema kuandika, msanii kabla hujawa na kitu chochote kwanza kuandika ni kitu kizuri sana, kwa sababu kuandika kuna kuleta kwenye kucreate idea pia. Anayeandika anajua nini anachokiandika. Kwa ukiona labda wimbo wa Rihanna una hit, maana yake yule anayeandika aliwaza kwamba niimbe kitu gani ili watu wapende.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anaandika, maana yake anaijua sanaa yake inapoenda. Okay, mimi naandika, niandike nini kwa ajili ya nani? Kwa Zuchu, mimi ninachoweza kusema ni kwamba ana hicho kitu kwamba ukishajua kuandika utajua nini unataka kuwaimbia watu. Umuhimu wake ni kwamba utajua hata aina ya mtu unayetaka kuimba naye, utajua aina ya mtu ambaye ataendana na wimbo unaoandika. Lakini pia kuna sehemu unaweza ukaenda ambapo panahitaji uandishi wa haraka. Let's say upo London, umekutana na msanii labda Cardi B, umekutana na Nicki Minaj, mko studio, wewe huwezi kuandika. Kama wewe huwezi kuandika, maana yake mpaka upate ma ghostwriter, upate watu wa kuandikia, maana yake unaweza ukapishana opportunities nyingi. Lakini pia kuna wasanii ambao wanaenda kwenye mashindano labda ya kuimba ambao yanahitaji uandike. Kama wasanii sisi watu tunaendaga sehemu ambapo kuna TV ambazo zina platform ambazo mnaimba nyimbo zingine mnaambiwa mtunge hapo hapo. So kwa msanii akijua kuimba na kuandika inamrahisishia kwamba popote anaweza kufanya chochote kikatokea. Mimi naweza nikaandika ngoma yote, labda niko club nikapata vibe, niko nyumbani nikapata vibe ya kuandika. So hiyo inakusaidia kuwa na umri mrefu wa muziki wako. Yes.